إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول الله تعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zanguni katika imani, khutba yetu ya leo ni khutba muhimu sana, ni khutba ambayo kwamba hatuwezi kuiepuka na khutba ambayo kwamba haiwezi kutuepuka sisi, kwa sababu ni khutba inayohusiana na masala ya sisi kwa sisi, kwa masala yanayohusiana kwenye sisi kukopeshana na kwenye sisi mtu kutaka kitu kwa mtu kwa lengo la deni. Khutba ya leo yamlenga mwenye kudai na khutba ya leo yamlenga mwenye kudaiwa. Sasa ukiitizama khutba utakuta ya kwamba hakuna atakayetoka ikiwa hudaiwi wadai, na kama hudai wadaiwa. Na si ajabu sote twadai na sote twadaiwa. Kwa ajili hiyo ni khutba muhimu na khutba ambayo kwamba twastahiki kwenye kuifanyia kazi, na kiwango kikubwa cha khutba hii ni mwanadamu akitoka atoke nalo kwenye moyo wake, kwa sababu ni jambo tumelichukulia uwepesi na sahali. Leo hukopa mtu asijali deni alilolitukua. Leo mtu hukopesha, lakini kwenye kukopesha kwake hukopesha kimakosa, na kwenye kudai kwake hudai kimakosa. Lakini khutba ni aya iliyoko katika Suratul Baqara aya 280, pindi Allah tabaraka wa taala aliposema, wa in kana dhu usratin fanadhiratun ila maisaratin wa an tasaddaqu khairun lakum in kuntum ta'lamun. Aya hii Allah tabaraka wa taala huambia wale wenye kudai, umemkopesha mtu sasa wadai kutoka kwake, lakini ukimtizama yule mtu hali yake ni nzito, hajakuwa na uwezo wa yeye kukulipa. Allah tabaraka wa taala asema, kimuona mtu huyo ana uzito kwenye kukulipa deni, kusudio ni kwamba hana uwezo, matatizo yamemzidi kwenye kukulipa deni. Allah tabaraka wa taala asema, mpe muhula na muatie wakati mpaka Allah tabaraka wa taala atakapomkunjua. Mambo yakiwa mazuri, basi dai deni lako kwake yeye, lakini ukimwona mwenzako ana uzito, mpe muhula kwa hilo. Aya hii Baadhi ya wanazuoni wasema amri hii aliyoitoa Mungu ni amrun lilujub, ni amri ambayo kwamba ni ya lazima. Na amri ya lazima twaambiwa katika kaida ya kiusulul fiqhi ni kwamba ma yuthabu fa'iluhu wa yuakabu tarikuhu, kitu cha wajibu mtu akikifanya huandikiwa thawabu na mtu asipokifanya huandikiwa madhambi. Mfano swala, swala ukiswali thawabu huandikiwa, swala usiposwali madhambi huandikiwa. Na hili nalo wanazuoni wakataka kusema amri ya Mungu hapa imekuja kwa ulazima kwa wale wenye kudai. Ikiwa mwana mtu hali yake ni nzito, usimpeleke mbio kwenye kukulipa kile unachomdai, bali mpe wakati mpaka Mungu atakapomfungulia. Kisha Mwenyezi Mungu akafunga maneno kwa kusema, na ikiwa mutatoa sadaka kwa lile deni unalomdai mtu, basi ni bora kwenu nyinyi ikiwa nyinyi mwalijua hilo. Ni mafunzo haya kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia, la tukhifu anfusakum ba'da amniha, musitie hofu kwenye nafsi zenu baada ya kuwa nafsi zenu zina amani. Qalu, wakasema kwenye kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama dhaka ya Rasulallahi, wakusudia nini ukisema hilo kwamba nyoyo zetu zina amani, tusizitie kicho na uoga kwa kuiondosha amani hiyo? Umekusudia vipi ya Rasulullah? Qala, Mtume akasema, addainu, ni kule mtu kutokuwa madeni, mtu kuwa na madeni. Kweli twalijua hili uzito na uthakili wa deni. Deni ni jambo zito. Kiwa na deni licha ya pesa nyingi, kiwa na deni hata ya pesa kidogo, mwanadamu ikiwa wajua uzito wa deni na hatari ya deni, usingizi upati wala raha huna. Mtu tena hususan nikikwambia kesho nataka ile amana niliyokupa, ule mkopo uliotokuwa kwangu, kesho mwenyewe nautaka, na iwe hakuna namna, upate usingizi wala kula huwezi, wala hutokuwa na raha kwenye nafsi yako ama moyo wako kwa kupewa habari kama hiyo. Kwa hivyo ni jambo ambalo kwamba ni zito sana kwenye mtu kudaiwa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema musitie hofu kwenye nafsi zenu kwa kule kutokuwa madeni. Kisha katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam asema aqila minad-daini. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yoyote mwenye kuwa na deni kidogo ama deni chache, taish hurra, mtu huyu ataishi akiwa huru. Mtu huyu ataishi akiwa huru. Aqilla min ad-daini. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yoyote ambaye kwamba deni lake litakuwa chache, deni lake litakuwa lepesi, ataishi kwa huru. Ingawa kuna baadhi ya wanazuoni wamedhoifisha hadithi hii, lakini ukitizama kwamba maana yake ndio ukweli wa mambo. Mtu kiwa wadaiwa, huna ujanja kwa anayekudai. Uwezekawa mtu hakuwezi kabisa. Mkisimamishwa kwenye kupambana dakika tatu nyingi tayari ushamwangusha, lakini hujaka kushika deni lake mbele za watu na uso ukauangusha. Ndio hatari ya deni. Kakushika bwana, pesa zangu ni vipi? Fujo, balaa moja kwa mbili, watu wakitoka, kuna nini jamanini? Sallu ala nabi, kuna nini? Kiangaliwa, bwana hataki kunilipa na mdai huyu. Fedheha mtu humshika kwa yule ambao kwamba hudaiwa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kuwa na deni chache ama chini kabisa ataishi akiwa huru. Kwa hivyo hamu ya deni ni hamu nzito sana kwa waja, na huwapelekea waja mpaka mtu kataka kusema ukasema uongo na ukaahidi kisha ukaikhalifu ahadi uliyoitoa. Sikia Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi iliyopokewa na Aisha radhiallahu anha, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya kuwa Mtume rehma na amani zimshikie yeye, kana yad'u fi sala, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba kwenye swala kwa mingi aliyokuwa akiomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ilikuwa Mtume akisema katika swala yake, Allahumma inni, ewe Mola, hakika yangu mimi, a'udhu bika minal ma'thami wal maghrami, ewe Mola wangu najikinga kwako wewe, nataka msaada kwako wewe kutokamana na madhambi na kutokamana na madeni. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni dua huiomba saa zote. Kwenye madhambi tampeleka mtu kwenye kuadhibiwa na kupata mateso ya Mungu, na kwenye madeni kama hayo tuliyosema, kwa mtu kukosa raha hapa duniani na hata kesho akhera, pana hisabu la watu kwenye kudaiana kama tutakavyoona mbele ya khutba. Faqala lahu qailun, mmoja akasema kwenye kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma akthara ma tastaidhu min almaghrami ya Rasulullah, ni mwingi na wakati mwingi wewe na hukithirisha sana kwenye kwako kutaka kinga na hili jambo la maghram, jambo la madeni. Ya Rasulullah, yani mbona ni hivyo? Mara nyingi waliomba hilo, Mungu akuepushe na masala ya deni. Kwa lugha nyingine, ya Rasulullah, mbona waogopa madeni? Faqala, Mtume akasema, inna rajula, hakika ya mtu, idha gharima, pindi anapokuwa ni mtu mwenye deni, haddatha fakadhaba, huzungumza akasema uongo, wa wa'ada fa akhlafa, kisha utoa ahadi na akakhalifu ahadi yake. Yani mwanadamu anaweza kuingia hata kwenye unafiki, kwa sababu ayatul munafiqi thalath, idha haddatha kadhaba wa idha wa'ada akhlafa wa idha tumina khana. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia watu, mtu akiwa na madeni huwa sababu ukisema usema uongo, na ukitoa ahadi mwanadamu ikhalifu ahadi hiyo. Ni wangapi wanaodaiwa kwenye kusema uongo, takupa kesho, naye huwa kwenye moyo wake kesho ajua hana cha kukupa. Saa 10 tuonane sehemu fulani, kaenda ukangoja sehemu fulani, lakini asije, na ukenda wewe hukukuta mtu na ukimpigia simu hakushika. Na leo kwenye simu sasa hivi nakuwekea, angalia mpesa yako, meseji itaingia sasa hivi. Huangalia meseji mpaka simu ikazima kwa kukosa chaji, lakini haingii meseji ya kulipwa deni. Kwa nini? Hana cha kulipa, uzito umemshika. Lakini huwa sababu akizungumza anene uongo na akiahidi akhalifu ahadi yake aliyoitoa. Ndivyo mambo yalivyo. Na ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa huliomba sana hilo, Mwenyezi Mungu amhifadhi na Mwenyezi Mungu amwepushe na mambo ya deni. Na sisi tumwombeni Mola wetu hilo. Deni si jambo zuri, deni si jambo zuri. Kusimama mtu kakushikia nyumba, na usimama mtu kashika gari lako, na usimama mtu kashika mali yako, ikawa kwako ni aibu na fedhea, huna la kufanya. Ni sisi pia tusiweni wingi wa kutaka madeni na tusiweni wingi wa kuchukua madeni. Chukua deni ikiwa una hakika waweza kuilipa deni lile, na chukua deni ikiwa una dharura mpaka uchukue deni. Yani sina lingine la kufanya, hapa nilipofikia mimi sina, na jambo limenisimamia la kufanya mpaka nde nikatukue deni. Lakini tusichukue deni kiholela holela, kwamba nipa taregesha, nipa taregesha, kwa mambo ya kijinga ama kwa mambo ya upuzi. Ni jambo ambalo kwamba si sawa kimuislamu. Mwanadamu ikiwa atafahamu uzito wa jambo hili la deni. Kuna hadithi ambayo kwamba imepokewa na Salama kijana cha Akwai. Huyu asema kunna julusan inda nabii sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa sisi tumeketi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, idh utiya bijanaza, mara likaletwa jeneza. Faqalu, wakasema masahaba, salli alaiha, kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ewe Mtume wa Allah, swalie, jeneza limekuja, mswalie huyu. Faqala, Mtume akasema, hal alaihi dainu, huyu mtu hal alaihi dain, je, mtu huyu ana deni?
Qalu, wakasema masahaba kumjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, la, hapana iwe Mtume wa Allah. Qala, Mtume akasema, fahal taraka shay'a, je, ameacha kitu baada ya kufa kwake? Faqalu, wakasema, la, hapana iwe Mtume wa Allah. Fasalla alayhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamswalia yule aliyokufa. Thumma utiya bijanaza, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaletewa jeneza lengine. Faqalu, wakasema, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, salli alaiha, mswalie. La kwanza lishakuja, kisha watuambia thumma utiya bijanazatin ukhra, kisha likaletwa jeneza la pili, Mtume mswalie. Mtume alipoambiwa hilo akasema, hal alayhi dainu, ana deni huyu mtu? Qila, kukasemwa kuambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, naam, ndiyo ya Rasulullah. Qala, Mtume akasema, fahal taraka shay'a, ameacha kitu, yani ameacha pesa huweza ikalipa deni yake aliyoliacha? Qalu, wakasema masahaba kumjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, thalathata dananir, ameacha dinari 3. Fasalla alaiha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamswalia. Thumma utiya bithalitha, Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha likaletwa jeneza la tatu. Faqalu, wakasema masahaba kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, salli alaiha ya Rasulullah, mswalie. Qala, Mtume akasema, hal taraka shay'a, ameacha kitu huyu? Qalu, wakasema masahaba, la ya Rasulullah, hana kitu chochote. Qala, Mtume akasema, fahal alaihi dainu, huyu mtu ana deni? Qalu, wakasema kumjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, thalathatu dananir, ameacha dinari 3. Qala, Mtume akasema, sallu ala sahibukum, mswalieni swahiba yenu, mswalieni, sallu ala sahibikum, mswalieni swahiba yenu, mtu wenu huyu, mimi simswalie. Qala Abu Qatada, Abu Qatada akasema, sallu alayhi ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, mswalie. Wa alayya dainuhu, na deni yake sasa hivi haiko tena dhima yake kwake yeye, dhima iko kwangu mimi. Fasalla alayhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasimama kwenye kumswalia. Angalieni uzito kukata Mtume sallallahu alaihi wasallam kumswalia mtu kwa sababu ya deni. Lakini sisi huondoka duniani na ikawa na madeni tele. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, yughfaru lishahidin kulla dhanbin illa ad-dain. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, shahidi aliyokufa kwenye maaraka husamehewa madhambi yote isipokuwa la deni. Ina maana kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo mazito. Isitoshe, huletwa watu misikitini kwenye Mtume kuambiwa nswalie. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ana deni. Ikiwa ana deni na hana mali aliyoyaacha kwenye kulipa, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam hujitoa kwenye dhima, hataki kumswalia. Hii ni dalili inaonyesha ya kwamba la deni si jambo rahisi na deni si jambo sahali. Ingawa leo utakuta kwenye mazishi yetu mtu simama kasema baba amekufa, mama amekufa, mjomba amekufa, ami amekufa, kaka amekufa, dada amekufa. Dhima yake la deni lake haliko tena kwake yeye. Sasa hivi sisi tutabeba dhima ya deni hilo. Baada ya hapo deni halilipi. Yapo haya. Imekuwa wepesi kwenye watu kutahammal, kutaka kubeba majukumu ya deni, lakini vile vile wasilipe, ambapo kwamba hili nkosa. Kwa nini utahammal ukaona ni wepesi kisha ukakataa kwenye kutaka kulipa? Lakini kwa maiti hana dhima, dhima ishatoka kwa maiti, dhima iko kwa wale waliotukua jukumu kama lile. Yote bado yaonesha uzito kwa jambo la deni. Lakini leo kuna watu hufa na wanadaiwa kwa mambo ukisikia hata wasikitika. Niliitwa kwenye kikao cha mashtaka kwenye kushtakiwa na Wameru wawili. Wameru wanaambia shekhe, Tumekuita kutaka kukushtakia fulani amekufa, na huyo fulani alikuwa anamjua. Hichi ni kitabu unachokiona hapa shekhe, ni deni lake la marungi analodaiwa. Ndugu zake tumewaandama, hawataki kulipa deni la ndugu yao. Angalia sikitiko na mambo namna yalivyo kwenye mtu kuifariki dunia, hudaiwa kwenye deni alilodaiwa, si kwamba alikopa simiti hardware ya kujenga msikiti, wala kwamba alikopa mabamba kwenye kuziba madarasa inayovuja, adaiwa na Wameru kwenye kula marungi kitabu cha mdai. Ni sikitiko kwa Muislamu hilo, uondoke duniani deni tele zimekufika, na kisha deni hilo liwe kwa masala ya marungi. Ndugu asema sisi hatulipi, dhima iko, ni deni hilo, kivovote vile alivyotukua sheria hufahamu ya kwamba hilo ni deni. Lakini nataka kuambia ndugu zanguni, haya tuyaacheni, si mambo haya. Na watu wa marungi ambao kwamba imekuwa ni uraibu, hamuwezi kuwata, lakini twasema ni hamutaki kuwata. Lakini twasema ya kwamba tukiwaambia masala haya ya miraa twawapendeni kwa ajili ya Mungu. Ndio maana tukatoa nasaha, na ndio raha za khutba za Ijumaa kwenye kutibu mambo yalivyo na sisi kuwekana sawa. Lakini leo tumerudi nyuma sisi kwa vitu kama hivi kina miraa. Leo imekuwa watu shtakia, wanawake hushtakia wenyewe wanawake, sema hakuna hata siku moja mume wangu amenifikisha kileleni, hakuna hata siku moja nimeridhika kwa ridhaa ya mume wangu kunitosheleza kitandani. Tatizo akiangaliwa bwana ni marungi, kiketi maskani ya kila hamu humaliza pale pale. Wengine ukataa wenyewe, au urongo ustadhi, habari hizi, mimi kila ndo huwa simba kisawa sawa. Lakini wale wenyewe wale wengine kusema kweli, sema shekhe, asikwambie mtu, sisi tukila yale madude tukienda nyumbani huwa hakuna kitu chochote. Ni khiana ngapi na dhuluma ngapi uliomfanyia binti ya watu, binti ambaye kwamba mkoseshe kula yuko radhi, mkoseshe kunwa yuko radhi, mkoseshe mavazi na malazi yuko radhi. Haridhiki binti kwa kukosa tendo la ndoa, kama ambavyo kwamba haturidhiki sisi waume kwenye kukosa tendo la ndoa. La sheria tuliowekwa na Mungu kwenye damu ya hedhi, mwanamke akiwa kwenye period, ukimtaka huna ruhusa, twasemaje hapo? Huwa kile kipambauka makifika jioni, mke wangu bado takatwahirike, upate kulala ustarehe kwa kuwa umekosa mambo. Kaifu na vipi kwa yeye masikini kwenye kukosa, na lililomkosesha ni mwanamume uketi maskani kula marungi. Badilikeni na tubadilikeni sote. Na mtu takakiambiwa mambo atie kwenye wizani, hili linaloambiwa la sawa la makosa, ikiwa la sawa atala makosa andama la usawa. Na ikiwa ukiliona hili kwangu mimi si sawa, ingawa kiakili yako, lakini ukipima kwamba kweli sawa, huna budi kuliata la makosa kuandama la usawa, hata kama wapenda la makosa. Lakini alikufa huyu mtu, Mungu amrahamu na Mungu amsamehe madhambi yake, na sisi tulioko nyuma Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema. Lakini kitabu nilikiona hivi kwa deni aliyoandikiwa kwa kudaiwa kwa marungi. Si kuna watu kati ya Waislamu, mtu hula marungi huandikwa kwenye kitabu mpaka ikifanywa hisabu pesa alizochukua na deni alilonalo kwa Meru sawa sawa na nyumba yake. Hutukuliwa nyumba kwa sababu ya marungi. Ni vipi kwa muumini aliona akili mwenye kufahamu mambo kufikia kiwango mpaka hapo? Ni sisi tuwe na hadhari kwenye kutukua madeni. Madeni ni jambo mazito, ama ni mambo mazito kwetu sisi, na ambapo kwamba sisi taka tuwe na tahadhari na hilo. Kuna vifungu vimebakia, tamaliza baada jalsat al-istiraha. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu Innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Ndugu zanguni, tusiwe wepesi kwenye kutaka kutukua madeni, na unayedai kwenye kumdai, simama kwenye kudai haki yako. Manake kuna watu hawalipi mpaka waandamiwe ndio walipe, na hii dalili iko katika Qur'an, katika suratu Ali Imran aya 75. Wa minhum, na miongoni mwao, man intaamanhu bidinari, na kuna miongoni mwao ukimwamini yeye kutaka kumpa umkopeshe hata kama dinari moja, yuaddihi ilaika, basi yeye atasimama kutaka kukupa. Yuaddihi ilaika, atasimama kutaka kukupa, illa ma dumta alayhi qaiman, lakini kwenye kukupa kwake isipokuwa wewe usimame kwenye kuitaka ile deni. Angalia aya ya Mungu asema ya kwamba kuna watu ukiwapa deni hii hapa shika, hata kama dinari moja, la yuaddihi ilaika, hataki kukulipa, hakulipi deni hilo, illa ma dumta alayhi qaima, isipokuwa wewe usimame kutaka kudai haki yako. Ukisimama kutaka kudai haki yako, basi uko tayari kukulipa, lakini ukisahau hata habari hana. Wako watu hao. Sasa sheria ya Kiislamu atuambia sisi ni watu hao tuwasimamie kwa kutaka deni letu ambalo kwamba sisi tumelitaka kwao, lakini ni kwamba kwenye hata kudai kwetu tudai kinamna Uislamu ulivyotufundisha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, man andhara mu'siran, yule yoyote ambaye kwamba atamwekea wakati na kumfanyia wepesi na sahali yule ambaye kwamba ana uzito wa madeni, au wadaa anhu, au ataachilia mbali lile analomdai ama nusu ya mali anayomdai, adallahu Allahu fi dhillihi, Allah tabaraka wa taala atamweka kwenye kivuli chake siku ya Kiyama. Ni kweli kuna watu hukopa na kawa wana hamu ya kutaka kulipa, lakini uwezo hauruhusu. Maskini. Hilo pia takatufahamu, si kila anayedaiwa huwa hataki kulipa. Kuna watu hudaiwa hutaka kulipa, lakini hawana uwezo wa kulipa na hawana namna kulipa. Bali vitabu vasema watu hawa ambao kwamba Mungu ndo anajua undani watasamehewa masala ya deni siku hiyo, ama Allah tabaraka wa taala talipitisha la deni hilo kwa kuridhika kwa yule ambaye kwamba amemdai na mambo akawa yamekwisha. Lakini kuna watu hutukua deni na akawa yeye ajua wazi hataki kukulipa. Hao ndio wenye hatari. Lakini kama wamdai mtu, simama kudai haki yako, lakini taka kwa uzuri na usahali, mpe muda ikiwezekana, mwachilie mbali kile unachomdai ili upate kivuli cha Allah tabaraka wa taala siku ya Kiyama. Tukimaliza khutba, fa fi sahihaini min hadithi Hudhaifa, katika sahihi mbili kutokamana na hadithi ya Hudhaifa, qala, asema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asema Mtume rehma na amani zimshikie yeye, talaqatil malaikatu ruha rajuli, malaika walikutana na roho ya mtu, yani walikutana na mtu pindi roho inapotolewa. Mimman kana qablakum, kwa wale waliokuwa kabla yenu. Faqalu, wakasema malaika kwenye kumwambia huyu mtu aamilta min alkhairi shay'a, una khairi yoyote ambayo kwamba wewe umeifanya? Qala la, kasema sina khairi yoyote. Qalu, wakasema malaika kumwambia huyu mtu, tadhakkar, kumbuka kwenye akili yako. Qala, akasema kuntu udainu nnasa, mimi ilikuwa na wapa watu deni, ilikuwa nadai watu. Faamuru fitiani, na ikawa nawaamrisha vijakazi vyangu ama watoto wangu, anyundhiru lmusira, wafanye usahali na kumpa muda yule ambaye kwamba ana uzito kwenye kulipa. Wayatajawazu anil musiri, na wasamehe kwa yule ambaye kwamba mambo kwake yamekuwa mazito. Qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala Allahu azza wa jalla, asema Allah tabaraka wa taala, tajawazu anhu, mtu huyo sameheni na yeye mambo yake, na yeye mwachilieni mbali. Ikiwa duniani alisimama kwenye kutaka kuwasaidia ndugu zake waliokuwa na uzito wa madeni ambao kwamba wanadaiwa.
Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yaumil qiyama. Yoyote yule ambaye kwamba atasimama katika hii dunia kuondoshea mwenzake mazito kati ya mazito ya dunia, ama zito kati ya mazito ya dunia, Allah tabaraka wa taala atamuondoshea zito kati ya mazito siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama ni siku nzito, na sote twajua hilo. Kisimama kwenye dunia wafanyia wenzako usahali na uwepesi, Mungu naye atakufanyia usahali na uwepesi. Watu kimwona huyu kweli alikopa kwangu, lakini kwa sasa hivi hali namna ninavyomwona hali yake ni nzito, nami alhamdulillah Mungu kanijalia, kwa yeye kunipa haitaongeza kitu na yeye kutonipa haitaongeza kitu. Kuna watu wako hivyo, alhamdulillah. Kuna mtu hata usipomletea kile ambacho kwamba hukudai, mambo yake huenda vile vile. Sasa mwanadamu, tutafute radhi za Mungu, ni usimame ya kwamba kwa hichi nilicho nacho mambo yangu huweza yakaenda, mwenzangu akiniletea akipokea, na ikiwa ni uzito kwenye kwake kunilipa, tansamehe ili mpate kivuli cha Mungu siku ya Kiyama. Hayo ndio mambo yalivyo, na huo ndivyo Uislamu ulivyo. Madeni yapo na kila mmoja hudai na kila mmoja hudaiwa, lakini kwenye wale wanaodaiwa hakikisha wadaiwa kwa ajili ya nini. Usidaiwe kwa ajili ya mambo ambayo kwamba si ya kisheria ama huruhusiki hata kutukua deni kwa sampuli kama hiyo. Lakini na sisi wenye kudai tuhakikisha kwamba ndugu zetu twawaangalia vizuri na kuwafanyia takhfifu kwenye sisi kudai deni zetu. Na Uislamu watufundisha ikiwa una deni, andama deni lako kwa njia inayoruhusiwa na sheria. Na muomba Allah tabaraka wa taala tuafikie kila la kheri, na muomba Allah tabaraka wa taala atuweke mbali na madeni, na muomba Allah tabaraka wa taala atupe nyoyo za kuwasamehe ndugu zetu ambao kwamba twawadai, na tumwomba Allah tabaraka wa taala tunaodaiwa, Mwenyezi Mungu atupe uwezo tuweze kulipa madeni ya watu kabla hatujakufa, hatujakwenda mbele za haki. Lingine, watoto ambao kwamba baba yako amekufa, mababa yenu amekufa, tufahamu ya kwamba katika mali aliyoyaacha baba, kabla hata hatujagawanya mali, kwanza liangaliwe la deni, yalipwe madeni ya baba kwa baba kwenye kudaiwa. Lakini leo twasimama kutaka kugawanya mirathi na kutaka kugawanya mali na hatujasimama kwenye kulipa deni la baba. Na mababa pia tuweni aste aste kwenye kutukua madeni. Usiseme kwamba nina wanangu nyuma watanilipia. Taratibu baba, na Mungu azidi kututartibisha inshallah. Yaqulu Allahu mukhbiran wa amira, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. اللهم اجعل هذه جماعتنا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده مؤيدا معصوما. اللهم ألف بين قلوبنا واصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام وجنبنا الفواحش ما ظهر منها ما بطن. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.